Ziara zangu Malindi, nilipokuwa najaribu kuhamasisha Wakristu ambao nimewapata wanasali kwa chumba ambacho wanakiita kanisa, lakini kimejengwa na miti. Nafikiri kwa wale ambao mtanunua nakili ya Seed Magazine hapo nje leo, you'll see me saying mass in an altar ambayo imeshikiliwa na two branches of the tree. And that is all what they have to call a church. Wakati nilijaribu kuwahamasisha kila mmoja atoe matafari kadhaa kulingana na uwezo wao, mmoja wao aliniuliza, sasa askofu, mwaka jana tulipokuwa na mafuriko, kanisa lako lilitoa msaada kusaidia watu walioathirika na mafuriko. Sasa leo unatuomba matafari. It's like saying, why didn't you use that money to build the church? Then I knew I'm into some problems here. And the simple thing is that we have a scenario in part of Malindi, sehemu za Tana Delta, ambapo every time we have heavy rains, lazima kuwe na mafuriko. But the money we get to support hawa waathiriwa does not come from our offerings on Sunday au zaka. Ni misaada tumepokea kutoka nje, mara nyingine hata kutoka parokia za Nairobi, na kutoka kwa watu ambao ni wa nia njema, wanasaidia ndugu zao ambao wamelemewa. Lakini kwa sababu usaidizi huu umekuja kupitia kwa kanisa Katoliki, image inayotangazika zaidi ni kwamba the diocese has money. Sasa hiyo kasumba mara nyingi imekuwa ni kikwazo, kwa sababu in the real sense that is not our money. Our money is what we can get from the few Christians. And for your information, Wakristu wa Malindi, jimbo nzima, they are only 65,000. 6.5 out of a population of 1 million. Sasa mbali na udogo wao in terms of numbers, kuna udogo wao in terms of age ya imani yao. Ndio maana anasema hii image ya Mtakatifu Paulo kwamba we lived among you like a nursing mother, mama ambaye anatetea uhai wa mtoto wake mchanga akiwa na imani kwamba siku moja atakuwa mtu mzima, lakini bado. We are also hopeful that one day the church in Malindi will grow to become a solid church that can be fed with the word of God, and they can consume the word of God even by themselves, because watakuwa wanaweza kujisomea Biblia. But in many places where we are working, the levels of illiteracy are very, very high. So the only way they can get to knowing the word of God ni kwa mahubiri na kwa mafundisho. And that's why they need very patient parenting. Na ni kwa sababu hiyo basi tulipoangalia na wachungaji wenzangu hali halisi sehemu mbalimbali. Ukienda Lamu unakuta Wakristo mara nyingi wanashambuliwa, sio kwa sababu ni Wakristo, lakini kwa sababu wanatazamwa kama wageni wa kutoka nje. But they are part of my church. However insecure Lamu can be, I have to attend to these Christians. Whether nitawapata makanisani, whether nitawapata Juhudi Primary School, I have to be there.
And that's why I've learned how to minister in a very insecure place. And how do we do it? Ukisikia Lamu kulishambuliwa jana usiku, the following day is the safest day to go. That's what we are learning. Because on that day, the entire security of the country iko active. So maharamia na wao wanajificha. That is the best time to enter Lamu. But after a week, normalcy comes back, insecurity, another attack is being planned. On the other hand of Lamu, or rather Malindi, mbali na mafuriko, we have a group, we have a community where the elders are being targeted to be killed. Why? Because the land tenure in the larger part of Kilifi bado is communally owned. It has not been subdivided to individual families. Nakuta the whole clan. So the young generation are fed up. They feel like wanataka kupatiwa urithi wao ili wayauze mashamba waende kununua bodaboda mjini. A recipe for chaos in future. They are not planning to sell land in order to invest. They want to invest in a motorbike, lakini motorbike ikianza kuharibika, that is the end of the story. But that is one section of the diocese. Elderly who are hunted by their own members of the family. And to make it worse, tulipoanza kuchunguza, tuliambiwa kwanza ninyi Wakristu, the so-called intercessors, you are the people who are engineering the killing of these elderly people. How? You are called to pray to the family, which is going through some turbulence, and then the intercessor says, it is your uncle who is behind all this mess. And the next day, unasikia the uncle is gone. And this brings me to the second point of reflection, makuhani bandia. Nabii Malaki alihutubia